Blackchair. Karibu tena katika The Blackchair, show ambayo inakuja kila siku za Jumanne pamoja na Ijumaa kama hii ya leo. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, karibu tu pamoja hadi mwisho, na nikukumbushe tu kwamba The Blackchair inakujia kwa udhamini mkubwa kabisa wa DCB Commercial Bank, benki ambayo ipo kuleta mapinduzi katika namna ambavyo simu yako inaweza ikageuka ikawa tawi lako kwa maana nyingi sana. Kwanza, mchakato wa kufungua akaunti unaoanza katika simu yako ya mkononi. Piga nyota 150 85 alama ya reli, halafu mambo mengine yanafuata. Utapata huduma nyingi, utalipa bili, utaweza kununua umeme, utaweza kujitumia pesa katika simu namba ama mitandao mbalimbali, Tigo Pesa, M-Pesa na sehemu zingine. Lakini pia ni kwamba unaweza ukafungua akaunti ya kujiwekea kidogo kidogo kibubu ambayo baadaye inaweza ikawa kubwa, kama ambavyo wanasema haba na haba hujaza kibaba. Kwa hiyo kwa akiba unayoiweka kidogo kidogo kupitia kibubu ambacho hakikatwi, hakuna makato yoyote, zaidi tu ni kwamba unajikuta ukipata riba kupitia kibubu ambacho nakiweka. Fanya hivyo sasa, DCB Commercial Bank, simu yako tawi letu, au sio? So karibu sana katika The Blackchair. Mambo mengi sana yamejiri, lakini kikubwa kabisa ambacho tutaanza kufurahia nadhani kuanzia wiki ijayo ni ujio mwingine tena wa ngoma mpya ya Ommy Dimpoz. Kama ambavyo nakumbuka ni kwamba baada ya ule ukimya wa muda mrefu, takriban mwaka mzima, alivunja ukimya ule na akawa amerejea na ngoma yake ambayo inaitwa Ni Wewe, ngoma ambayo amemshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kumsaidia kutoka katika hali mbaya sana ambayo alikuwa anapigania maisha kutokana na operation kadhaa ambazo amefanyiwa zinazohusiana na njia ya kupitishia chakula. Kwa hiyo sasa hivi kwa mujibu wa picha ambazo anazipost katika akaunti yake ya Instagram, picha nyingi sana mfululizo, ni wazi kwamba hii ni video nyingine mpya ya kazi yake ambayo itatolewa hivi karibuni. So mazungumzo ambayo amekuwa akiyasema, kwa mfano katika kwanza picha zenyewe zinamuonesha Ommy Dimpoz akiwa amevaa full black, yani shati kama hili nilovaa leo hivi jeusi, kofia fulani kama ya Kanda Bongoman, alafu huyu msichana ambaye yupo ni anaonekana ni kama Mwarabu hivi ambaye amevaa gauni jekundu lina urembo mwingi sana. Na hii ni sehemu ambayo wapo inaonekana kama ni sehemu fulani ya jangwa hivi, au kuna mchanga mwingi umekusanywa pembeni pale, unaona? Lakini haya yanaonekana ni mandhari ya Uarabuni bila shaka, na kama ambavyo tuliona wiki kadhaa zilizopita, yeye meneja wake Seven Ali Kiba walikuwa Oman. Bila shaka hiki ndio kipindi ambacho hii video imefanyika, na walikuwa wameongozana na mwongozaji wa video kutoka nchini Kenya Kevin Bosco Jr, na huenda huyu ndio akawa ameshikilia usukani wa kuhakikisha kwamba Ommy Dimpoz anarejea tena na ujio mwingine mzuri kabisa. Kuna picha moja ambayo Ommy Dimpoz ameiweka katika akaunti yake ya Instagram akiwa amekaa akiongea na simu, akaandika hello Seven Mosha, umesema ngoma la ajabu tutoe leo au baada ya ushindi wa Stars? Alafu akamwandika hapa Seven, waambie waendelee kusubscribe. Sasa Seven mwenyewe vile vile alikuja kuweka picha ya Ommy Dimpoz na picha zile zile ambazo alikuwa amezipost Ommy na kuandika, nimepokea maoni ya watu wengi wanasema tutoe Monday Ommy Dimpoz baada ya ushindi wetu na Taifa Stars, basi tuanze Taifa Jumapili, video drops baada ya ushindi. Maana yake ni kwamba siku ya Jumapili kuna mechi kati ya Uganda Cranes pamoja na Taifa Stars. Sasa ushindi ukipatikana, ambapo wengi wanaamini utapatikana dhidi ya Uganda Cranes, basi Jumatatu ile ya ushindi, watu wakiwa na furaha ya ushindi, video mpya ya Ommy Dimpoz itatoka. Wow, unasubiria kwa hamu sana ujio mpya wa Ommy Dimpoz. Habari njema katika familia ya G-Nako na Weusi. Familia hii na mpenzi wake, mchumba wake Yasinta wamepata mtoto, na kwa mujibu wa jina lenyewe nahisi huyu ni mtoto atakuwa wa kike. Sasa Yasinta ndiye ambaye ameandika katika akaunti ya Instagram akiweka picha yake wakati ni mjamzito na akiwa na mchumba wake G-Nako. Ameandika, namshukuru Mwenyezi Mungu na mume wangu kipenzi G-Nako Warawara kwa kuwa na mimi bega kwa bega Kipindi chote cha ujauzito mpaka kujifungua. Najua haikuwa rahisi, ulikuwepo kunifuta machozi na kunifariji. Tulipiga wote goti na kuongea na Mungu wetu, na leo hii tunafurahia, tuna furaha isiyoelezeka. Na kupenda sana my husband G-Nako Warawara. Mwenyezi Mungu aendelee kutuongoza katika safari hii ya malezi. Baba na mama Gianna. Unaona eh? Bila shaka huyu atakuwa ni mtoto wa kike. Na G-Nako akajibu pale, thank you so much my love, nitakupenda milele daima, Mwenyezi Mungu aendelee kukuweka inshallah. Safi sana, hongera sana Mr. and Mrs. G Warawara kwa kupata mtoto huyu ambaye jina lake ni Gianna. Well, ni muda kidogo hapa SNS ama katika sehemu zingine ambazo unafuatilia masuala ya entertainment, gossip na lifestyle. Hatujasikia story inayomhusu Zari the Boss Lady. Mambo yanakwendaje huko Afrika Kusini katika maisha yake mapya akiwa na mwanaume ambaye mpaka sasa hivi wengi hatujui hata anaitwa nani. Yeye amekuwa akimuita tu King Bae. Sasa inaonekana hili jina la King Bae limeanza kumwathiri yeye mwenyewe na yeye sasa hivi anajiita Queen Bae. So katika picha ambazo ameziweka katika akaunti yake ya Instagram zikimuonesha akiwa anachukua selfie na vitu kama hivyo, ameweka status fulani hivi, halafu akaandika hii. Katika hiyo picha ameweka status kadhaa, lakini status ya kwanza ni ile ambayo ameandika tu Queen Bae. Unaona, lakini kama ambavyo unamjua Zari the Boss Lady, nadhani hii ndio description ama ndio maelezo ya kueleweka kuhusiana na Zari. Kwa mfano ukiulizwa, hebu muelezee kwa mtu ambaye hamfahamu Zari the Boss Lady ni mtu wa aina gani? Sifa yake ni ipi? Nadhani sifa kubwa kabisa Zari the Boss Lady ni mtu anayependa kujisifia. Unaona, na hii ameionyesha sasa katika hizi status ama hizi picha zilizoweka Insta stories kwa kuandika katika picha moja, rich, famous, smart and beautiful, kwamba tajiri, maarufu, maridadi, mrembo. Unaona eh? Ameendeleza ile kaliba ama tabia yake ya kujisifia. Nadhani hiki ni kitu ambacho sio kipya sana kwa wale ambao wanamfahamu Zari the Boss Lady, lakini ndo hiyo kubwa ni kwamba sasa hivi naye jina la Queen, jina la Bae limemwingia. Kwa hiyo ni King Bae and Queen Bae. Kuongelea masuala ya utajiri kule Marekani, nadhani utajiri wao sio wa kuchezea kabisa. So na habari hapo inahusu thamani za pete ambazo amewahi kuvalishwa Jennifer Lopez. Kama ambavyo unafahamu, sasa hivi amechumbiwa, kavalishwa pete na mpenzi wake mwingine ambaye huyu ni mtu mzima na inaonekana wanapendana kweli kweli, Alex Rodriguez. Huyu ni Mlatino mwenzie huyu, nadhani wataendana vizuri sana. JLo ikumbuke kwamba ana umri wa miaka 49 na amekuwa gumzo zaidi kutokana na maisha yake ya mapenzi aliyowahi kuishi miaka ya nyuma, hasa mtindo wa kuolewa na kuachika mara tatu pamoja na kuvishwa pete kadhaa za uchumba. Washikaji huko mtandaoni wanahoji JLo ana tatizo gani kiasi cha kutodumu kwa muda mrefu kwenye mapenzi, au shida ipo kwa vidume vinavyomtokea mrembo huyo? Leo kwenye The Blackchair, kijana wangu Omari Ramsey ameniletea hii listi na ya kuonesha thamani ya pete alizowahi kuvishwa JLo na wanaume mbalimbali aliyowahi kuwa nao katika uhusiano wa kimapenzi, na hii itasomwa kwako na Baby Sky.
Alex Rodriguez. Huyu ni mchezaji wa zamani wa mchezo wa baseball huko Marekani na ndiye mmiliki wa penzi la JLo kwa sasa. Aliwahi kuoa mara moja, lakini pia kuhusishwa kutoka kimapenzi na warembo kama Madonna, Demi Moore na Cameron Diaz. Alex mwenye umri wa miaka 43 ambaye amekuwa na mrembo huyo toka mwaka 2017, hivi karibuni alivisha pete ya uchumba JLo yenye madini ya almasi inayokadiriwa kuwa na thamani ya dola za Marekani milioni 1.4 sawa na shilingi bilioni 3.2 za Tanzania. Cris Judd. 2001 JLo alivishwa pete aina ya emerald yenye thamani ya shilingi milioni 5.9 na dansa maarufu nchini Marekani Cris Judd, licha ya penzi hilo kuvunjika mwaka 2003. Marc Anthony. Mwanamuziki huyu ndiye aliyedumu kwa muda mrefu zaidi na JLo toka mwaka 2004 mpaka 2014 walipoachana, na katika ndoa yao walibahatika kupata watoto mapacha Maximilian na Emma. Enzi za penzi lao, Marc alimvisha pete ya almas aina ya Karat Blue ambayo ina thamani ya zaidi ya shilingi milioni 26.2. Ben Affleck.
Mwigizaji Ben Affleck alimvisha pete JLo yenye madini ya almasi rangi ya pinki iliyokuwa na thamani ya dola za Marekani milioni 2.5 ambayo ni zaidi ya shilingi bilioni 5.8 za Tanzania. Ojan Noa. Mwaka 1997 Ojan alimvisha JLo pete yenye madini ya almasi iliyokuwa na thamani ya dola za Marekani 100,000 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 200 licha ya penzi lao kuvunjika mwaka mmoja mbele. Mbali na pongezi nyingi ambazo JLo amezipata kutoka kwa mastaa wenzake na mashabiki, swali ni kwamba ataweza kufunga ndoa na kudumu na Alex Rodriguez? Hili ni swali ambalo wawili hao wanaweza kuwa na majibu zaidi kwa kuwa mipango yao wanaifahamu wenyewe licha ya historia zao za kuingia na kutoka kwenye mapenzi.
Wakati naanza kuongea nilikuwa na upeleka sana huu mkono hapa ili uone, yani makusudi kabisa uone hii saa ambayo nimeivaa. Mimi nimetokea kuwa shabiki mkubwa sana wa saa hii ambayo nimekuwa nikionyesha kwako, ambayo inaitwa Mini Focus. Saa bomba kabisa ambazo sifa zake ni kubwa. Kwanza ni original, mikanda fulani amazing, umbo lake, muonekano, jinsi ilivyotengenezwa. Hii ni kama corporate fulani, lakini kuna aina kibao, kuna saa za wale mabisho, kuna za warembo, kuna za mabisho wa kiume, masista du, unajua zile. Lakini sisi ambao tunapenda vitu vya corporate fulani, na sisi pia tuna saa zetu. So Mini Focus ni saa ambazo zinasambazwa na jamaa wanaitwa RK Watch Works. Hii ni handle ambayo unaweza ukafollow Instagram kuweza kujionea saa mbalimbali za Mini Focus ambazo ni original, haziingizi maji, lakini vile vile zinadumu kwa muda mrefu, kwa maana kuchubuka chubuka huwezi ona kwa kipindi kirefu sana, na zina guarantee. Kuna watu wanauza feki, kwa hiyo kuwa makini. Hizi ni saa ambazo utazipata kwa shilingi 100,000. Hiyo ni flat bei kwa wauzaji hawa wakuu. Nenda katika page yao ambayo ni RK Watch Works ili uweze kuona aina mbalimbali za saa hizi ambazo kama mimi hapa nimeivaa hii kali kabisa. Kwa mara nyingi sana nimekuwa nikionyesha utajiri uliopo katika nchi za Kiarabu. Dubai, Oman, Saudi Arabia, Falme za Kiarabu na kwingine. Sasa kuna hii story inayohusiana na uzuri wa ikulu ya Abu Dhabi. Abu Dhabi ni mji mkuu wa Falme za Kiarabu, UAE. Sasa wana ikulu mpya kubwa na ya kisasa ambao wao wanaita Kasri Al-Watan, yani kwa tafsiri ya Kiswahili ikulu ya taifa. Hii ni ikulu inayovutia sana kwa jinsi ilivyotengenezwa kwa mapambo ya kuvutia. Hebu angalia hizo picha afu niambie jinsi inavyovutia. Hii ni ikulu mpya ambayo imetengenezwa mahususi kuwapa wageni wake uelewa wa tamaduni za falme za Kiarabu. Wakiwa ndani, wageni wanaweza kuangalia maonesho yanayoangaza tamaduni za Kiarabu pamoja na show ya usiku ambayo hufanyika kila siku jioni. Yaani usiku pale kila siku pana happen pale ikulu. Kuna show amazing zinapigwa pale. Lakini pia kwenye ikulu hii kuna bonge moja la maktaba lenye vitabu zaidi ya 50,000. Ndani kuna ofisi ya rais, makamu wa rais pamoja na mwana mfalme wa Abu Dhabi. Kasri Al-Watan inakuwa wazi kila siku kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 2 usiku. Wow, I wish niende Abu Dhabi siku moja na mimi nikalione hili kasri. Si mchezo. Asante sana kwa kuwa nami leo katika The Blackchair. Bila shaka umeenjoy. Mimi ni Frederick Bundala Skywalker. Nisingeweza kubwabwaja yote haya kama DCB Commercial Bank wasingenipa company na kunidhamini mimi hapa pamoja na hili jiti langu jeusi. So nyota 150 nyota 85 alama reli, hiyo ndio gateway ya kufikia vitu vingi sana. Fungua account, lakini vile vile huduma mbalimbali, kujitumia pesa, kuweka kibubu, kuweka account ya muda maalumu, kutuma salio na vitu vingine, kulipia umeme na kila kitu. Simu yako ni tawi, yani unapata huduma zote. Fanya hivyo na jiunge sasa na ufurahie huduma za DCB Commercial Bank. Frederick Bundala kwa niaba ya Baby Sky ambaye amekuwa nyuma ya kamera anasema asante, tukutane tena Jumanne hapa hapa katika The Blackchair. Kwa heri.